Pato Ngonyani, Pa Sharman, Pa Sharman, bongo la chezwa mpira. Juma Abdul Kaseke, Pa Sharman, hatari, cheza mpira vizuri kabisa. Yule ni Mboa Paul,
Godfrey ile alikuwa anakwenda kupiga mpira wa juu kwa juu Godfrey Mwashuya, lakini Mbopo kokoa. Ilikuwa ni hatari ile mvula kama
moja kati ya shambulizi zuri kabisa ambapo bwana mdogo yule Godfrey Mwashiwa ameonekana kuwa moja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri katika ligi ya msimu huu. Kama Yanga watamtumia vizuri, lakini na kumpa fursa ya kuweza kucheza, anaweza akasajiliwa alafu akawa anapewa zile dakika ambazo hazimruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Kwa hiyo ni sawa.
Dakika 66 zimekwisha mvula, hakuna bao.
Haya, si Yanga wala Villa ndio kushaona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Peleka mpira sasa, Yasin Wahab Ali Mtinge bila wasiwasi wowote ule, tambaliza mpira Ali Mustafa Mtinge kuja pembeni huku. Haya, rejesho ta Juma Abdul, Kevin Yondan, Oscar Kevin Yondan, Wahabi kataa kule Kevin. Sasa hii sasa ina jina lake, hii ina jina lake. Ule mguu ungeshuka kidogo tungesema ribit, lakini kwa kuwa ametandika mashine ile juu kwa juu, James ana jina lake ataitafutia.
Ameukita mpira ule, ameukita mpira juu kwa juu. Kwa hivyo ni madhambi kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazoongoza mpira wa miguu. Hutakiwi kunyanyua mguu ukaonyesha zile njumu.
Naam, dakika 67 ya si Yanga wala Villa ambayo imekwisha ona lango la mwenzake mpaka hivi sasa. Kumbuka hizi ni zote ni timu kongwe katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Tofauti Yanga na Villa au Yanga na Gor Mahia au Yanga na FC Leopards au Yanga na KCC. Yanga wameendelea kubaki kwenye ligi ya nyumbani wakinyang'anyana mataji wao kwa wao na Simba, lakini timu kama Villa ina miaka 11 bila kuona taji. Unaona ni kipindi kirefu sana ambacho kwa Tanzania hakija kutokea. Au ukiangalia Gor Mahia, ukiangalia FC Leopards kwa Kenya pia zilipotea. Zanzibar, Small Simba Malindi zimepotea. Kwa hivyo utaona tofauti ya Yanga na Villa ni kwamba Yanga bado imeendelea kubaki tangu wakati huo wa miaka ya 90 zikicheza mara nyingi tu, lakini Villa ndo wanakuja tena upya, wanaisuka upya.